Takribani ya wiki 2 sasa zimepita tangu soko kuu la Mbuyuni mjini Moshi kuungua, ambapo lilisababisha hasara zaidi ya vibanda 2000 kuteketea kwa moto. Wafanyabiashara wa soko hilo wapata furaha na matumaini baada ya kupokea msaada kutoka kwenye serikali ya Uingereza.
Ni mama lishe wa soko la Mbuyuni niliyopata na changamoto ya kuunguliwa na moto. Yaani msaada tuliopata, tunashukuru. Kwanza tunashukuru kwa kupata hichi tulichopewa cha kuanzia, maana ilikuwa hatuna chombo, familia yenyewe tunayo, tunahangaika cha kupata chakula kidogo kuhusu cha watoto, lakini tunashukuru kwa hichi tulichopewa. Tunaanza na kidogo kidogo hivyo hivyo, tunajishikiza angalau tupate kuwatimizia watoto wetu wapate riziki ya kila siku. Msaada huu utatusaidia kuhakikisha maisha yatabadilika kutokana na kujituma. Kujituma. Hichi kidogo tunashukuru kwa sababu kidogo ndio hicho, tukiushukuru hichi kidogo cha kuanzia, angalau tutanyanyuka kwa imani kama mwanamke tutanyanyuka. Lakini wanaoguswa kutusaidia tena waendelee kutusaidia. Sisi tunaomba tukaribishie soko kwa haraka ili angalau hii soko ndo tunalitegemea. Mimi kama mimi mwanalishe, soko hili ndo linalonifanya nile, nilishe watoto wangu, nisomeshe, nivae.
Sisi kama wahanga wa moto tulikuwa tumeathirika sana kwa sababu gesi zetu, michele yetu, vyote viliungulia katika moto. Kwa hiyo tumeona kwamba hii taasisi imetunyanyua kwa kiasi kikubwa mamalishe. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu hapo walipotoa wametunyanyua sisi na familia zetu. Kila kitu kinaenda kwa muda wake. Na hawa mbunge wetu alikuja mara ya kwanza, akaja mara ya pili, na leo amekuja mara ya tatu. Swala analozungumzia ni lile lile kwamba ujenzi utakuwepo. Lakini walituambia kwamba bado wanapinzana na wakandarasi. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwa serikali yetu na mbunge wetu na viongozi wetu wa soko kwamba wako katika jitihada za kufanikisha hili. Na muda ukifika, wametuambia mwezi Jumaa wiki inayokuja wakandarasi wataanza kazi, tutafanywa usafi hapo, pataanza kusawazishwa na ujenzi utaanza mara moja. Tumepewa siku 60, soko litakuwa
Kwanza kabisa ni washukuru taasisi ya Vijana Kwanza kwa kuweza kutukimbilia na kuweza kuwakumbuka wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafikia 120. Wameweza kuwasaidia wamamalishe jiko la gesi kilo 25, mafuta lita 5 na 100,000, na watu wengine wamesaidiwa vile vile mafuta kilo 25 ya mchele, mafuta pamoja na 150,000. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada waliowapa mamalishe, kwa sababu watakwenda kupata mtaji wa kuweza kuendelea. Serikali nayo naiomba iweze kuharakisha ili hao mama, kwa sababu mvua tunakwenda kwenye kipindi cha mvua. Sasa hivi jua linawatesa, wa biashara hawana, mitaji hawana. Kwa hiyo kidogo walichonacho kinaungulia kwenye jua. Kwa hiyo tunaomba waharakishe ujenzi ili tuweze kuondoka barabarani. Nashukuru.
Mbunge wa Moshi Mjini Priscus Tarimo amewaomba wafanyabiashara kuwa wavumilivu, kwani wapo katika harakati ya kuleta vifaa ndani ya halmashauri ambavyo vitasaidia kwa haraka pindi majanga yanapotokea.
Ni huduma za jeshi, jeshi la zimamoto, lakini jeshi ni la mkoa. Ninapenda hilo mlijue. Hizi huduma sisi kama Moshi Manispaa tuna bahati kwa sababu ni makao makuu ya mkoa, maanake vitu viko hapa. Maanake gari ya hapa ndio inatakiwa ikazime Same, ikazime Siha, ikazime Rombo, ikazime Mwanga. Sasa nimepeleka hoja binafsi bungeni, na bunge linalokuja nitaitebo pale na tutaijadili, na nina imani sheria zitabadilishwa kwamba kwa halmashauri zenye uwezo kama halmashauri ya Moshi turuhusiwe kuwa na gari letu wenyewe la halmashauri. Kwa hiyo hilo linalokuja ambalo tunapewa na serikali ya Ujerumani likifika tutakabidhi kwa jeshi, lakini hiyo sheria ikibadilishwa litakabidhiwa kwa jeshi, lakini litakuwa ni kwa ajili ya manispaa ya Moshi. Nimependa myajue hayo kama hatua tunazochukua ili kukabiliana na tatizo hili. Leo tulikuwa na kikao cha mipango miji ambacho nimeshiriki. Moja ya vitu ambavyo nimeomba na vimekubaliwa katika kulijenga upya soko ni kwamba na hapa kwenye soko hili sasa litakapotengenezwa Kuwe na bomba zile za zimamoto, fire hydrant point, kwenye maeneo mbalimbali ya soko, kana kwamba moto ukiibuka tena hapa, badala ya kusubiri gari la zimamoto, wanaweza kuja na zile pipe zao wakafunga, wakaanza kudhibiti moto kama kilichotokea jana katika market, mtaa wa market kwenye duka lile lililotaka kuungua. Kwamba misaada hii ni fedha za watu walioko nje ya nchi ambao wana uwakilishi hapa na waliona hili janga. Na mimi niseme hapa tuna cha kujifunza kama Watanzania, kama taifa. Moto umetokea kwetu, wako watu wametuzunguka, tunajua wengine ni matajiri wakubwa, lakini wapo wanaojitamka kwamba ni matajiri, na wapo wengine ambao wafanyabiashara wadogo mnanunua vitu kwao ili kuweza kuuza. Wao wamekaa kimya mpaka leo tunasaidiwa na watu kutoka Uingereza.
Kutokea hapa manispaa ya Moshi mjini, mimi ni Happiness Mguna, Global TV, Kilimanjaro.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hotel inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0.